Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Basi tunayo somo linalosema lango la vifungo vya shetani kupitia kitanda.
Today we are going to have a subject saying
Lango la vifungo vya shetani kupitia kitanda.
Amen.
Ongeza amina iliyoshiba na Yesu atakubariki.
Amina.
Sema amen nzito sana.
Amina.
Watu wengi, hasa watu waliookoka, wamekumbwa na changamoto ya kulala usingizi, kubanwa na usingizi
Amina.
of gates of
Amen.
saa wanapohitaji kuomba,
bondages through the bed. We are going to have a heading
Amen.
saa wanapohitaji kusoma Biblia,
today which says gates of bondages through the bed.
Amen.
na saa wanapohitaji kwenda kwenye shughuli zao, wanajikuta wanakuwa
Amina.
They find themselves,
wavivu, waregevu na wachovu.
Amen.
Kumbe kuna malango ya kuzimu yanayopenya kupitia kitanda na
there are gates of bondages that penetrate through our
Amina.
vifungo vya shetani kupitia kitanda.
beds and the chains of the evil through the
Amina.
Na leo kama kuna kitanda chochote kilitumika kukuingizia matatizo,
bed. And today, if there is any bed that was used to
Ndio.
leo kinakuachia katika jina la Yesu Kristo
penetrate problems to your life, today is going to release you in the name of Jesus
Amen.
wa Nazareti aliyo hai.
Christ of Nazareth, that is a living.
Amina.
Amina isiyo na uwezo na vigelegele haitakusaidia na jambo lolote katika ibada hii.
Insufficient amen is still not enough, and it won't help you anything through this service.
Amina. Yes.
Sema amina iliyojaa tena nzito kabisa popote ulipo.
Say amen wherever you are and be blessed.
Amina.
Lango la vifungo vya shetani kupitia kitanda.
The gates of bondages of the evil through the
Amina.
Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9 na mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, nataka tusome pale.
bed.
Amen.
The book of Matthew chapter 9 verse 1
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Ndiyo.
to 8.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Akapanda chomboni, akavuka akafika mjini kwao.
Ndiyo. Ehe.
Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani.
Ndiyo. Amelala wapi?
Kitandani.
Endelea.
Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
Ndiyo.
Kwa maana rahisi ni lipi?
Ndiyo.
Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende?
Ndiyo.
Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Na Bwana Yesu alibariki neno lake.
And Jesus Christ blessed his word.
Amina.
Yesu anagundua
Jesus Christ realizes
Amen.
chanzo cha matatizo ya watu wengi aliowahudumia
the source of the problems of many people that he has served
Ndio.
kingali kwenye kitanda wanachokilalia,
for them is
Amen.
na kuamuru watu waje na vitanda vyao
on the bed that they sleep on, and
Amina.
na kuja wakiwa wamebebwa
commanded people to bring
Amen.
na angali wamelala kwenye vitanda hivyo kwa kupooza na kuugua na kutaabika kwa muda mrefu.
their bed while they are sleeping on those beds while suffering
Amen.
Na walipokwisha kufika,
for a long time.
Ndio.
And after they reached,
akaikemea ile roho ya malango ya kuzimu kupitia kitanda,
he commanded the spirit
Amina.
ikawaachia baadhi ya wagonjwa
of the gates of bondages through the bed
Amen.
wakapona saa ile ile.
Amina.
Na Yesu akaamuru wabebe vitanda kurudi manyumbani vikiwa vimeshafunguliwa.
to depart from people, and sicklers were healed on the same time.
Amina.
Amina unayotaja haitoshi kabisa.
Amen.
Amina.
Amina unayosema haina ushirikiano na madhabahuni.
Amen that you are giving out is still not cooperative with the altar.
Amina. Yes.
Neno Yesu analotamka, umesamehewa dhambi zako
The word that Jesus Christ says, you are forgiven your sins
Amen.
zilizotendeka kupitia kitanda
that were
Amina Baba.
na zikakusababishia matatizo ya kulazwa kitandani.
done through the bed and made you have problems of sleeping on bed.
Amina.
Kitanda kina matatizo mengi.
The bed has a lot of problems.
Amen.
Dhambi mojawapo inayosababishwa na watu vitandani
The sins, among the sins that
Amen.
are caused by people
ni zinaa.
Amen.
on bed is adultery.
Yes.
Watu wengi umaskini walionao,
Most of people, the poverty that they
Ndio.
ufukara walionao
possess
Ndio.
ni kutokana na dhambi ya kitandani,
is due to the sin of the bed,
Amina.
ambapo kitanda kimetumika kuwa lango la kuzimu
whereby the bed is used at the gates of bondages
Amina Baba.
kupenyeza umaskini na ufukara.
from hell, so as to penetrate poverty.
Amen.
Mwanadamu ili afanikiwe
A man, so as to succeed,
Ndio.
anahitaji nguvu.
is supposed to have
Amina.
Kufanya kazi unahitaji nguvu,
strength so as to work.
Amen.
na nguvu ziko za aina mbili.
You need energy, and there are two
Ndio.
Kuna nguvu ya mwili
types of strength. The first is the strength of the body,
Amen.
ambayo ni nguvu itokanayo na chakula,
whereby it's the body, it's the
Amina.
na kuna nguvu ya rohoni,
energy due to food that we eat. And the second one is the strength
Ndio.
na yenyewe ingali kwenye mwili,
from the spirit.
Amen.
It's within in our bodies,
lakini ndiyo sumaku inayovuta mafanikio yako.
but it's the one that attracts us to our
Amina.
Watu hawa hawataki kuitika, wamelogwa.
successes. Amen. Put your hands together for Jesus.
Amina.
Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari wa 18
In the book of Deuteronomy,
Amen.
anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, yeye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ndio. Yes. Amen.
you remember your Lord that gives you the strength
Watu wengi kwa kupenda zinaa,
your richness. Most of people, by entertaining
Ndio.
hakuna anayezini amesimama.
adultery, there is no one that commits adultery and
Amen.
Hiyo ni dharura.
still stands. That's just an emergency.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ongeza amina nzito zaidi. Kimsingi kuna tofauti ya tendo la ndoa na zinaa
There is a difference between the
Amina Baba.
na ngono.
adultery and the act of marriage.
Amen.
Tendo la ndoa
Yes.
The act of marriage is the act that has been blessed
ni tendo lililobarikiwa na Mungu,
Amen.
by God, that has been
lililoruhusiwa na mchungaji na
Amina.
accepted by the priest, and that is blessed by
lililobarikiwa na Mungu,
Amina.
God.
sio waliokubaliana watu wawili.
Not what is agreed between two people.
Yes.
It's the one that has been accepted by
Lililoruhusiwa na Mungu,
Amina.
God.
kikapigwa kipenga pepe
Yes.
kutoka madhabahuni, ndio mechi ikaanza kule Simba na Yanga.
From the altar is when the match started.
Amina.
Pale hakuna mtu atakaye kusogelea.
There is no one that is going to come
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana,
beside you. Say amen and be
Amina.
kwa sababu imehalalishwa.
blessed more, because it has been
Yes.
Nje ya hapo ni ngono na zinaa.
apart from that is adultery.
Amina.
Kujamiana
Amen.
kusiko na kibali cha Mungu.
Amina.
Sasa baadhi ya makabila
Now, some
Ndio.
yana miungu yao,
of the
Amen.
yana uchawi wao,
tribes have their witch,
Amina.
yana ushirikina wao, yana
have their gods, have their rituals,
Amina.
uganga wao,
their
Amen.
yana uchawi wao.
traditions, have their witch.
Amina.
Akikupiga tu ngwara akakuangusha kitandani, kiwe cha gesti wala cha
Ndio.
If it was from the guest
geto,
Ehe.
or from the home, he sucks all the energy of attracting
anakunyonya nguvu zote za smako za kunasa utajiri na mafanikio.
Amina.
your riches.
Hawataki kuitika hawa watu.
Amen.
Amina.
Gusa jirani, mwambie ukimya huu umeshapiga mieleka au ni
Tell your neighbor, through
Je,
kitu gani?
this silence, have you done anything already?
umeshapiga mieleka kitu gani?
Haya mambo mazito haya.
Amen.
Ukiwa unahubiri utaona hata mtu mmoja anakusogelea, labda hubiri vingine.
Maybe when you change a subject to preach. Amen.
Nikisema kila mtu atatoka atakutana na magunia ya pesa hapo, nitaletewa hela hapa nyingi mno.
When I say everyone is going to meet
Ila nikianza kugusa kidonda palipo na ngome ya shetani,
a lot of money after this service, they are going to be happy. But once
Amina Baba.
I speak on the source of the evil spirits,
unasikia utakula jeuri yako. Na mimi nakula hivyo hivyo hiyo jeuri yangu, kwa sababu aliyenipa jeuri ni Yesu.
it's something that people don't want to hear. Because Jesus Christ is the one who
Amina.
Taimengenyua hivyo hivyo kidogo kidogo, ili
has given me the ability to speak
Amen.
mradi na wewe kwanza upone ugonjwa wako wa zinaa.
so that you too can be able to be healed from the disease of
Amina Baba.
Uko tayari kupokea dozi?
fornication and adultery.
Niko tayari.
Are you ready to receive the dose?
Sema amina nzito yenye uwezo zaidi.
Say amen and be blessed more.
Amina.
Amina isiyokuwa na vigelegele haiwezi kutusaidia.
Put your hands together for Jesus. Insufficient amen is not helpful.
Amina. Yes.
It's not going to help you.
Nguvu za mafanikio watu wengi zimewapotea
The strength of succeeding
Amen.
kwa sababu ni watu wanaopenda zinaa,
has departed from most of people because they are people who entertain
Amina.
wanawake wanaokukimbilia,
fornications. All the ladies that are
Amen.
wanaume wanaokukimbilia,
coming after you, all the men
Amina.
si kwa sababu ya kifua six pack,
that are after you, it's not because of your
Amen.
wala si kwa sababu ya pesa ulizo nazo,
beauty, or it's not because of the
Amina.
ni kwa sababu ya nyota inayowavuta.
riches that you possess. It is because of the
Amen.
Ile nguvu yako ya kupata inavuta vitu vingi hata visivyofaa kuja kwenye maisha yako.
star that attracts them. That strength of yours of getting, it's attracting
Amina.
Jambo la msingi ni Mungu kukupa ufahamu na ufunuo,
things that are not supposed to be in your life. The most important thing is God to give you the
Amina Baba.
kujua ni mtu yupi sahihi wa kuambatana naye,
awareness to know which person is the right person to
Amen.
kwa sababu ile sumaku ya kupata utajiri
go along with, to attach yourself with, because the strength
Ndio.
inavuta watu
of attracting wealth to you,
watakaokuunganisha na biashara, na
it connects you to people
Amen.
ofisi,
which are going
Amina.
au watakaokupa michongo ya
to connect you with business, with
Amen.
kufanikiwa.
great
Sasa
Amina.
ideas, with good offices.
usipokuwa makini, inavuta mpaka wachawi na washirikina.
But if you won't be careful, it's going to attract witches and
Amina Baba.
Taa inapowaka
witches. Once the light
Ndio.
huwa inavuta wadudu wa kila aina,
is on, it attracts different kinds of insects.
Amen.
na wale wadudu sio kwamba wana faida kwa taa,
And those insects are not that are having a
Ndio.
lakini wanavutiwa na ile nguvu ya mwanga wa taa, kwa sababu
benefit to the light, but they are
Amina.
wao wamekaa gizani.
convinced with the light because they have
Amen.
Wale wenzangu na mimi ndugu zake Yohana Mbatizaji wa haya,
been in the darkness. The friends of mine of John the Baptist,
Amen.
wanapokamata senene
once they
Ndio.
wanavizia giza likiisha kuingia,
Amina.
wait for the darkness to enter
wanawasha taa,
Ndio.
and wait and on the light.
na ile taa ikiisha kuwaka,
And once the
Amen.
wale wadudu wanakimbilia pale,
light is on, those insects
Amina.
wanaweka mitego, senene wanagonga pale, wananaswa kwenye mitego yao,
run after the light and put traps and
Amen.
ndipo wanakaangwa, wanaanza kuuzwa.
they are able to be captured and they are sold.
Amina. Yes.
Ndiyo maana tunapokwenda kuwasha taa yako leo,
That's why as you are going to
Ndio.
kuwa makini, utaweza kuletewa na watu wasiofaa.
light up, you should be careful because people who are not
Amina Baba.
Senene wanaokamata sio senene peke yake,
right in your life can be brought to your life.
Amina.
wananaswa na wadudu wengine.
Even other insects are being
Ndio.
Lakini mwenye mtaalamu anapangua, anatoa wadudu na kutenga na senene,
attached. But the one who has the technique is able to take the
Amina.
alafu ndipo sasa
good and leave the bad, and then
Ndio.
anakaanga na kuuza.
can be able to fry and sell.
Amen.
Mungu akupe ufahamu taa yako itakapowaka leo, ujue namna ya kutenga watu walio sahihi na watu wasio sahihi.
Amina.
People and the people who are
Wasio
Amen.
not right, the ones who are not right,
sahihi uachane nao, walio sahihi
Ndio.
you should depart from them.
uambatane nao katika jina la Yesu Kristo.
And the ones who are right, you should
Amina.
Na kila mtu aseme amina iliyojaa nguvu kubwa na vigelegele.
connect with them in the name of Jesus Christ. And everyone should say a strong amen.
Amina.
Amina ya kitoto haitakusaidia na jambo lolote, ungepiga ya kutosha kabisa.
Amen, which is not sufficient, is not going to help you anything in this service.
Amina. Yes.
Amen.
Ungepiga na vigelegele vingine vizito. Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 22. Soma pale.
2, verse 20.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 22, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
Ndio.
The book of Revelation, chapter 2,
Okay, anza mstari wa 18.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
verse 18.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Ndio.
Haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Ndio. Endelea. Ananena nini?
Na yajua matendo yako,
Matendo yako uliyokuwa nayo ninayafahamu, upendo, imani, na huduma, na subira yako.
na upendo, na imani, na huduma, na subira yako. Tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Wafanye nini?
Wazini na kula
Wazini na kula. Ehe.
Amen.
vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndiyo.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Ndiyo.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
Tamtupa wapi?
Juu ya kitanda.
Ndio.
Gorofani, na mtupa porini, na mtupa kitandani.
Kitandani.
Na mtupa juu ya kitanda, manake kitandani.
Amina.
Hawaitiki hawa watu.
Amen.
Hawana nguvu katika kuitika, hawa watu wananiloga.
Amina.
Ni muhimu sana ufahamu
It's very important for you to be aware
Ndio.
Mungu analionya kanisa la Agano Jipya
that God is restricting the
Amen.
ya kwamba kunaye mwanamke mmoja ajiitaye Yezebeli
church of the New Testament that there is a woman that calls herself
Amina.
ambaye anayejiita nabii,
Jezebel, that is calls
Amen.
mwenye kuwafundisha watu wazini.
herself a prophetess, that teaches people to commit
Amina.
Matendo yake ni kushawishi watu kwenye zinaa
fornication. Her
Amen.
na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
act is to convince people to adultery and to eat things that are made offering to the idols.
Amina.
Mtu huyu
This woman,
Ndio.
nimempa muda ili atubu,
I've given her time to
Amina.
na hataki kutubia uzinzi wake uliofanyika juu ya kitanda.
repent and doesn't want to repent on her adultery that was
Yes.
Kwa sababu hiyo,
done on the bed, because
Ndio.
kitanda kile kile alichopatia raha,
on the same bed that she got the enjoyment,
Ndio.
nitamtupa juu ya hicho kitanda
I'm going to cast her
Amen.
apate dhiki nyingi.
into the sick bed
Amen.
Amina.
and to get sufferings.
Kupata dhiki manake kuugua.
To get suffering means to get
Amen.
Kupata dhiki manake kutaabika
sick. To get suffering means to
Amina.
be tormented through the sin of
kunakotokana na dhambi ya zinaa.
Amen.
adultery.
Watu wengi wamekuwa na njaa,
Most of people have
Amen.
watu wengi wameugua, wako mahospitalini.
begun to be in hunger. Most of people are in the
Amen.
Chanzo chake ni zinaa.
hospital sick because of the source is adultery.
Amina.
Ukiwaambia okoka, wanasema okoka ni mpaka siku ya mwisho mbinguni, duniani hakuna wokovu.
Once you tell them to come back to God, they tell
Amen.
Sasa ngoja ukione cha mtema kuni kwenye kitanda chako ulichokuwa unakula raha,
you to
Amen.
kimegeuka kuwa mochwari, kimegeuka kuwa ICU,
Ndio. Kitanda.
into ICU.
kimegeuka kuwa hodi
It will
Amen.
ya kupasuliwa,
change to become a word
Ndio.
ya kutundikiwa masindano,
being operated or
Amina.
kutundikiwa madripu.
being served with injections,
Ndio.
Mungu wangu akuokoe na dhiki hiyo
with drips. My God should
Amen.
kupitia ibada ya leo,
save you
Amina.
ili upate kufunguliwa.
from that kind of suffering so that you be able.
Amen.
The first
Amen.
Dhiki ya pili ni dhiki ya umaskini na ufukara.
suffering is diseases. The second
Amina.
suffering is through poverty.
Watu wengi ambao
Most of people that
Ndio.
wamepoteza nguvu zao kwenye zinaa
have lost their strength through
Amen.
na ngono
adultery and fornications
Hey.
ni watu ambao wamebaki kuhesabu mabati.
are people
Amina.
that are
Njaa imewatinga,
useless.
Amen.
ada za watoto zimewatinga,
Hunger has become upon them.
Amina.
maisha magumu imewatinga,
They are facing challenges on paying school fees for
Ndio.
kitanda chenyewe hakina tena raha,
children. They are facing hard situations
Amina.
kwa sababu ulitafuta raha ya kuvunja amri ya Mungu,
in life. The bed itself doesn't have enjoyment because they
Ndio.
na Mungu amekuondolea utamu wa maisha.
were finding enjoyment on by sinning to God, and God has removed the enjoyment from
Amen.
Hawana amina hawa watu.
them. Put your hands together for Jesus.
Geukia jirani muulize, umezidiwa tukupe maji?
Tell your neighbor, should we give you water?
Vitanda vingepewa mamlaka ya kujieleza,
If beds were given authority to
Amen.
wakina Alfonsi wangejitaja kwenye kila chaga,
explain themselves,
Amen.
all the
kila mbao ingeita jina lake, nani na nani.
things that were done on bed would have been revealed and their names.
Kitanda kingepewa mamlaka ya kuzungumza,
The bed, if it was given authority to
Ndio.
wakina Adija na Mwanahamisi,
speak out, all the Adija and Hamisi,
Amen.
jinsi walivyokuwa wanapiga ukunga pale, vingerekodi, vingetekamilisha album.
how they were making love, it would have recorded and brought out an album.
Watu hawa huwa wananiona kama mwenda wazimu, hawawezi kusema amina.
These people usually see me as if I'm confused, they cannot say amen.
Amen.
Naongea ya uongo, naongea ya ukweli,
Am I speaking lies or truth? The truth.
au ni yafunge funge namna hii, yanyoke yasinyoke?
Or should I reduce the intensity? Or should I make it clear or not clear?
Yanyoke.
They should be clear, man of God.
Kuna watu wananiangalia kwa uchungu.
There are people looking at me in a sad way.
Nakwambia
I am telling you,
Amen.
haya mambo uliyafanya kwa siri, lakini mbao zitajieleza siku ya mwisho.
these things that you did in a secret place, but at the end of the day,
Amen.
Anasema nimetoa muda watu hawa watubu,
the bed will reveal the truth. I've given time to these people so that
Amen.
lakini
they can repent, but
Ndio.
hawataki kutubia uovu wao.
they don't want to repent upon their
Amen.
Mimi Bwana nitawatupa juu ya kitanda
sins. And I, the Lord, am going to cast them on the bed
Amen.
wapate dhiki kubwa
so that they can suffer
Amen.
wasipotubia uovu wa matendo yao.
if they won't repent on their sins of their acts.
Amen.
Shetani anapowinda watu wengi na kuwaangusha,
The Satan once is searching for most of people
Amen.
huwa anapitia usingizi.
and
Amina.
Kuna watu ambao hawataki kufanya kazi,
usually penetrates through sleep.
There are people that they don't want to work, but to sell their bodies on bed, they see it's a very
Ila kuuza miili yao kwenye vitanda ndio wanaona kazi nyepesi, ili
Amen.
easy work, so that they can have the time to sleep today.
wapate muda wa kulala leo na kung'oa roho ya uvivu.
I'm departing the spirit of adultery.
Acha kuuza mwili, nenda kauze kipaji chako, uza karama yako, tumia kipawa chako, tumia kipaji chako, tumia talanta yako.
Stop selling your body. Go and sell your talent. Sell your gifts. Sell your generosity. Use your talent. Use your gifts.
Kama we ni mpishi, fungua mama ntilie, pika hata vitumbua.
If you're a cooker, open a place, a restaurant and cook any type of food.
Mungu wa Ngomeni atakuletea baraka.
The God of Ngomeni will bring blessings upon you.
Mabinti wanaojiuza
Most of ladies
Amen.
au kutumia miili yao
that sell themselves or using their body
Amen.
kama sehemu ya kitega uchumi.
as part of their source of income.
Huwezi kumkufuria Mungu kwenye mwili wako.
You can't
Amen.
Mungu alishakataa usizini.
sin God on your body. God has already denied you should not commit adultery.
Amina.
Katika zile amri 10 ni amri
Amen.
Among the 10 Commandments, it's among the
mojawapo.
Amen.
commandments. Don't commit.
Usizini.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.